Ingine. Hii ni kutokana na jana. Jana kuna mambo nilikuwa nimeahidi ya kwamba tutarejelea ama tutazidi kuexpound yale majukumu ya mwanaume, role of a man, na jana niliyapatia tu introduction na zitaendelea part nne, kwa sababu zile part za role of a man, majukumu ya mwanaume, nilikuwa nimeyagawa katika makundi manne. Mwanamume kama mfalme, mwanaume kama kielelezo, a mentor, mwanaume kama mpiganaji, a warrior, na ya mwisho mwanaume kama rafiki, a friend. Katika hizi role zote nne tutaziexpound moja moja ndio tuweze kuzielewa. Lengo langu mimi ni kwako wewe mwanaume ufaulu, manake najua mwanaume akifaulu jamii imefaulu. Mwanaume akifaulu familia zitasimama. Familia zikisimama, hii ndio community, na community ndio zinatengeneza nchi. Hivyo basi taifa letu Kenya litakuwa converted na hizi familia ambazo familia kusimama ni kiongozi asimame. Asimame kwa njia gani? Za maadili na kujua jukumu lake. Mara mingi wengi tunaanguka kwa kutojua majukumu. Hivyo basi wacha tumshukuru Mwenyezi Mungu, tujikabidhi kwake na tuanze kuendelea bila kupoteza wakati. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba. Umetulinda usiku wote, umetulinda na shughuli zote na hatari zote Baba. Tumekutana tena Baba kujifundishana neno lako Baba, na kuomba ukanitumie roho yako Baba, na ukapatiana hata wasikilizaji wangu masikio ya rohoni wakaweze kunielewa Jehova, na sio tu kunielewa bali kuyafanyia kazi maneno haya, ili akaweze kubadilisha maisha yao popote walipo Baba. Lengo letu Baba ni kufaulu, maana tunajua lengo lako wewe kutuleta katika hii dunia ni kufaulu, kupiga vita kazi za shetani, kazi za shetani ambazo ni umaskini, ambazo ni kuachana kwa ndoa, watoto kuteseka na magonjwa. Hizo zote Baba, kazi yetu ni kuzipiga vita zikaanguke chini, na tukaweze kushinda Baba, tukaweze kuleta ufalme wako katika dunia hii Baba. Ni asante, tunakuomba ukaanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, ni katika jina safi la Bwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Na basi bila kupoteza wakati, nataka tuanze na lile jukumu la kwanza la mwanamume ambalo nilisema mwanamume kama mfalme, man as a king. Ni kitu nasoma mahali, ni research of course. Sasa nataka tufundishane. Mimi kujua hainisaidii nikijua peke yangu, lakini wengine wetu tukijua, wengi tukijua, hii ndio mzuri. Wanasemaga hekima ni kutumia wisdom, knowledge. Knowledge haina shida. That's why unakutaga malecturer wako huko shule na madaktari na walimu, lakini kila saa wanalalamika kukosa vitu, na hao ndo walitufundisha mambo ya fedha, wao ndo walitufundisha mambo ya kutafuta pesa. Lakini ndio nakwambia ujuzi ama yale maujuzi, kujua kitu haisaidii. Kusaidia ni kwenda kufanya matumizi. Hapo matumizi sasa inaitwa wisdom, application of knowledge. Sasa hii knowledge nataka kuishare na pia wewe uitumie mahali utakuwa. The moment unaitumia italeta mapato, italeta matokeo, italeta results. Hivyo basi tuendelee. Man the king. Man was born to conquer his realm and rule in it. Man was born to conquer his realm and rule in it. The king in every man wants to feel like he is in charge of the relationship, family, finance and work. The role of a king is especially dominant in the husband and the father. Hallelujah. Anyway, wacha tu break kidogo, tu break hapa tuweze kuelezana, tuna expound zaidi hii kitu yenye nimesoma sasa hivi. Mwanamume amezaliwa kushinda na kutawala. Ile role ya kwanza ya mwanamume ni ya mfalme. Sasa yake ni kushinda na kutawala, kukalia hiyo kiti ya utawala katika nini? Ama chukua utawala wa nini? Wa uhusiano, relationship, familia, finances ambayo ni fedha na kazi. Hizi ndio vitu mwanaume lazima avikalie. Na wewe tukisema a fight was born to conquer, unaconquer kitu ambacho si chako, unakiendea kukichukua alafu kikalie. Walikuwa wanaendaga vitani akina Sauli, akina Daudi, walikuwa wanaendaga vitani kupambana mpaka washinde adui, wamweke chini. Hivyo basi katika relationship hawa watoto wa kike kuko na vitu lazima wafanyiwe ndio sisi tuweze kuwa wafalme. Lazima mtoto wa kike umpe. Mwenyezi Mungu venye amewatengeneza wale watoto wa kike ni watu, ni receivers. Sasa lazima wapewe, umpe zawadi, umpe mapenzi, umpe attention. Hizi vitu lazima umpee ndio yeye akuheshimu. The moment sisi tunaambiwa we should love, they should submit. Sasa for them to submit, we must give them kile kitu wanatafuta. Nitakuja niendeleze sasa, it's another promise, but nitakuja nisafikie zote. Nini mwanamke anataka nini na mwanaume anataka nini?
Tuweze kujua nini mwanamke ana expect from us men, na pia wanawake wajue ni nini we are expecting them to do. Si wote hizi party zote mbili zikiplay their part, tutakuwa na ile smoothness ya familia. Nitakuja kuelezea hiyo kitu baadaye, lakini sasa kwanza tutadili na hizi mafundisho na hizo zingine zitakuja, ni promises tuna build after the other. Nataka tuelimishane before mimi nianguke. Lazima kwanza yale mambo ambayo yako katika akili zangu niweze kupea. Najua hii kitu iko na itakuwa. Kuna watu walikufa, akina Martin Luther King, akina Napoleon Hill, watu wengi, akina Kenyatta, akina Kibaki, but we still remember whatever their wisdom, kwa sababu walinakili mahali. Hivyo basi natumai hata pia mimi wakati upo utafika na watu watataka hii information wafikie. Sasa kuinakili wakati huu itakuja kupatia faida huko mbeleni. Hata sasa maybe itaweza kupea faida sasa, but hii iko for generation to come. Juu mimi najua lazima mtoto wangu atanisikiza tu siku moja. Eh. Sasa anaifanyaga maybe kama si kwa watu wengine, maybe kwa mtoto wangu na achaga legacy. I'm building a legacy here. Same to you. Tupatie ma wisdom zako. Tupatie zile vitu ambavyo umesoma. Usikalishe nazo wewe peke yako, hazitakusaidia. Tupee sisi, tusaidiane si wote, tukue si wote kwa pamoja. Anyway, that was a by the way. Hii relationship, hii familia, hizi finances and work, hizi ni nini kuziconquer? Familia lazima tuipiganie ndio isimame. Hiyo relationship lazima tuipiganie ndio isimame. Hizi finances lazima tuzipiganie ndio zisimame. Hii kazi lazima, kitu natumia hapa ni must. Na kitu nasikia tu ni mzito, yani nasikia sio mzito, nasikia tu ni kubwa. Vitu nafaa kushare ni mingi na time nayo haitoshi. Lakini anyway, kwa neema ya Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nime redefine hizo vitu zenye nafaa ku take charge. Relationship, family, finances and work. Kwa nini finances? Wanawake ni watu wanapenda kuspend. So wewe usipo control majukumu ya kuspend atakuangusha, na usipompea pia atakuangusha. So lazima tufikige mahali to draw the line. Mwanaume usisahau kesho. Mwanamke uonaga leo, wewe unaonaga kesho. So usi sacrifice your tomorrow because of today. Atataka gari, akiona TV nzuri kwa neighbor ataitaka, kitaka kiti ataikitaka, na ni wewe unafaa upee. Juu usipompea kitaleta conflict na chaos. So lazima uweze kucontrol. Na tusibase hapo sana, tusonge juu ya wakati. Function of a king, leadership. To lead means to be in charge, to be out in front, to take initiative, to influence, to show the way, to give direction, to guide through vision into a preferred future. It is not to be the boss, it is to serve others. Hiyo ni leadership. Acha tusome. King yourself before you attempt to king others. Kwanza jiongoze, kwanza hizi vitu zenye nimeongea. To lead means to take in charge. Are you in charge of your life? Ama umeachaga we lust zina kucontrol, pombe ina kucontrol, bangi ina kucontrol, madawa zina kucontrol, outside world ina kucontrol, political instability kwako ina kucontrol. Wewe ni mtu wa gambling, kubet, kuwekelea bet, boss. Hizi vitu zote zitakudundisha. Wewe kama kazi yako kuwekelea, hati ndio utarajie upate. Ai baba, you are not a man. Success and failure, all these are predictable. Success ni pattern, so is to failure ni pattern. Tabia zako za kila siku ndo zitaleta success ama failure. Umaskini na utajiri ni destination. Hii ni safari. Sasa hii safari lazima kwanza uione vision. Macho huona vision, huona kesho, huona miaka 10 inayokuja. Huwezi ona miaka 10 inayokuja na macho haya sahi. Haya ataona tu sahi hapa. That man ndio anakuwaga amebeba vision ya familia yake. Na ikisema hapa to show the way, to guide through the vision about a preferred tomorrow. Wewe ndio mwanaume umepewa jukumu la kuona kesho, na kuona kesho utaiona, ipange ile kesho ione, now break it through. Ni nini na nini nafaa kuzifanya. Yule bibi yako akuje kusaidia, bibi yako hata kuja kusaidia kama wewe huna kitu hapa. Sasa for you to be a king lazima kitu ikue, alafu kitu ipee nguvu, tufunze sisi tuelewe ni nini tunafanya. Juu sasa wewe usipokuwa nayo, mwanamke anakuja kusaidia nini? Mungu alisema mwanamke ni msaidizi wetu. Sasa anakuja kusaidia kufanya nini kama hakuna? You see? Sasa wewe mfalme kupewa hii sifa za ufalme, kwanza hizi vitu zifanyie kazi, kuonyesha njia, a preferred future. Sawa? A true king bows to high authority, baba. Hey, kwa mfalme, kila mfalme. Mimi usalutu msee Trump bana. Aliulizwa bosi wako ni nani? Akasema ni Mungu, Jesus. Si wote lazima tubow huko juu. Sasa nguvu zetu zinatokaga kwa spirit. Spirit kuisustain, kuimaintain ni Mungu. Tukue in direct connection na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiwa in direction na sisi atatupia power, atatupia stability, atatupia nguvu za kuconquer the marketplace, kuconquer finances, kuconquer kila kitu, shida zote zenye zinakuja katika maisha yote, chochote maanake kitarushwa lazima.
Zitarushwa. Lakini sisi kupata nguvu kustahimili mapresha zote ni Mungu. That's why nasemaga true king bow to high authority. God lazima baba, lazima usiambiwe ati Illuminati sijui mashetani, hizo ni wana shetani. Ana kitu yake, ana manipulate, anaonyesha ni kama, lakini ukweli hanaga. Principle za Mungu. Tolee Bwana Mungu wako na utabarikiwa. Mheshimu, mtii, ogopa. Wanasema kuogopa Mungu ndio chanzo cha hekima, ndio chanzo cha maarifa yote. Hizi ndio mahekima, wisdom zile Solomon alikuwa nazo ni kuogopa Mwenyezi Mungu, lakini alipo divert wanawake walimdivert na hizo pombe zilimdivert. So tafadhali wewe as a boss, baba, as a king, usidivert huko. Na si tafadhali, can a woman trust you with her life? Kwanza lazima aone huyu jamaa ako na mahali anaenda. Akishaona atathamini maisha yako kwake. Juu lazima mwanamke akuamini ndo akuzalie. Sasa lazima kwanza aone hizi vitu. Kwa wewe kwa mfalme lazima kwanza uongoze maisha aone, alafu sasa mwanamke ndo atakuja kuamini akuzalie watoto. Hao bibi na watoto wote wafuate ile njia ya kufaulu. Hivyo eh? A man leads his family by providing a vision, hope for the future, mobilizing towards the cause. Hallelujah. Action and asking the right questions. Ati tutafanyaje? Sio utakuta mwanamume anaenda kuuliza bibi yake tufanyeje? Boss, wewe unafaa upatiane majibu. Wewe unafaa ufanye research. Hii umaskini utatokaje hapa? Sio kuulizana na mke wako. Pana, mke wako unamwambia yes, submit. Boss, kazi tuifanya, real man has a land to conquer, something to accomplish, a mission in life, a cause to live for and a legacy to leave behind. Boss, unasikia hizo vitu? A land to conquer, something to accomplish, a mission in life, a cause to live for and a legacy to leave behind. That is the king. Huyo ndiye mfalme mwenye nilikuwa namuongelea. He uses his gift, strength and power to build a kingdom that his people will be proud to belong to. Power is not to be abused, it is to be used to bless others. Hallelujah. Boss, these are very powerful stuffs. A true king is a servant of the people. Mfalme halisi ni mtumishi kwa watu. Yesu tunamwita mfalme kwa kuwa alijitoa kutumika, akajitoa kila kitu yake mpaka kukufa msalabani, kifo cha aibu. Utumishi wake mkubwa ndio ulimfanya mfalme mkubwa. Hakuna mfalme chini ya jua saa hii mwenye anampita Yesu. Kwa nini? Kitu alichojitolea, aliacha raha zote huko mbinguni, akakuja kuteseka na wanadamu, akajitolea kila kitu, akijua kwamba wanadamu ndio tutamuua, tumtese. Ingekuwa mwanaume ama sisi yani najua utakuja uniue, najua utakuja unitese, lakini bado nikupende mpaka niamue, wacha nipatiane kwa wewe ambaye nakuokoa, unitese uniue. Hiyo servant ni kubwa. Na kwa sisi kama wanaume tukitaka kuwa wafalme, lazima hiyo kitu tu redefine in our system, na lazima tukuje tuipatiane to our society, na tutaishi kukumbukwa na familia zetu na watoto wetu, jamii yetu na taifa letu. Until we reach that place, tumemoka as a nation. A true king is a servant to his people. How? Through provision. A real man thinks about the plans for tomorrow. Is that he anticipates and meets the needs of his people. A king provides security through vision and provision. A king gives himself and the product of his sweat to those he leads. Your wife may be earning more than you do, but you are still accountable for how needs are to be met in home. For are the leaders. You are the leader of your home. Ensure your kingdom is running well with the available resources. Hata kama bibi yako anapata pesa mingi kukuliko, wewe ndio kiongozi wa hiyo familia. Make sure hizo resources zinatumiwa vizuri. Make sure principles zako zinasimama, and you have to live an integrity life. What you say should be what you do. Usiambie bibi yako kusave na wewe ndio money spender. Onyesha maono, onyesha consistency, onyesha kazi. Usiambie bibi yako mambo ya Mungu na kwanza ni wewe hata huombi. Usiambie bibi yako hey, nitakuja hapo characteristic of a king. Wacha tufike huko juu, wakati pia ituruhusu. Integrity, characteristic of a king. Ya kwanza ni integrity. What is integrity? The king lives by a constitution and defines it. He value and Conviction. Sorry. The king live by a constitution and defend it. He has value and conviction that he has taken an oath to protect and defend. A king must be passionate for justice and righteousness, e.g., financial integrity, inability to keep their promises. Ability to keep their promises. Hizi ndio vitu zinajenga integrity. Integrity ndio inaletaga trust. Hizi vitu tukizikosa tuna lose trust. Trust ni kitu inakujaga, it's priceless, but the moment inapotea kuipata ni ngumu. Sasa lazima tujenge integrity. What is integrity? Integrity, it's what you say should be what you do. Hii statement, it's easy to say it than doing it. Kitu unasema ndicho unapaswa ukakiishi, ukakionyeshane, kikaonekane kwa matendo. Kama ni kupenda mkeo, be constantly there. Kwa nini ziliitwa character? Because A, usiku, asubuhi, mchana, kunyeshe kusinyeshe, A will be an A, one will be a one. Character. A man is to love his wife no matter what. Akutukane, akunyime, aongee vibaya, akuonyeshe tabia mbaya, stick kwa kumpenda. Ni sheria, huwezi ondokea sheria ya Mwenyezi Mungu. Easier said than done. The foundation of trust is integrity. Yeah, I think nimeongea. B, characteristic of a king. Ya kwanza ilikuwa integrity, ya pili ni selfless. Selfless. A true king is benevolent, a hero who seeks the good of his people before his own. The king desire to see his people flourish and blossom. The greatness of the king is appreciated by his followers. When a man leads his woman and children spirituality, he is playing the king. When the king is absent, the man becomes abductor. The kingdom is without a king and the people scatter. Wengi katika jamii yetu, hii kitu ndivyo ilivyo sasa. Tunaambiwa kama mwanaume hayuko, familia imekosa kiongozi, na ikikosa kiongozi, familia inasambaratika. Taifa letu, mwanaume ameshindwa kuwa kiongozi kwa sababu ya women empowerment. Tukijikuta sisi wanaume, no one is there for us. Let us be here for each other. That's why I'm doing this stuff. Tafadhali kama unanisikia na unaweza kunifeel, nisaidie kureshare hii video ifikie wengine. Let us empower each other. Let us learn. Boss, you cannot drive a car bila kulearn. Hey, utagonga, utakufa huko. Unatrainiwa ndio upewe hiyo steering. Hata baiskeli lazima kwanza ujitrain ndio uweze kuiendesha. Kila kitu ni training. Sasa kukuwa mfalme lazima, hizi vitu ni lazima tuimaanishe. Man the king don't run to hide. Umesikia? Man the king, sio kutia mimba na kutoroka baba. You're not a king. Tukuta a lot of boys, timu ambayo nimeongea leo about sex, tunaianzia hii kitu mapema bila kujua, tunabebwa na pleasure na lust ambayo iko kwa society, iko kwa media, iko kwa environment, imemwagwa. Sasa tunajipata victim, tunatia watoto mimba, wasichana wenyewe mimba, then tunatoroka juu hatuwezi, hatuna stamina za ku maintain hizo familia. Una kazi, una pesa, mwenyewe unatumia school fees ya babako. Umepata msichana, utamlipia aje? Utamlisha aje? Akuji kwako kukuangalia, lazima akule, na sio tu atakula maombi, hapana. Nyumba yenyewe lazima ilipwe, mtoto mwenye anakuja lazima akule, lazima aende shule. So hizi vitu ukizifanya before time yake utadunda, italazimika umetoroka kujificha. Hapo sasa utakuwa umeangusha gari, ile jamii ambayo ulileta itaporomoka. Haya, man kings don't run to hide when things get tough. They show their steel. They seize the opportunity to prove the king it's worthy his castle, that he has earned his right to rule. Boss, lazima usimame kwa hiyo familia, lazima upigane kidume, ndiyo respect kuja. Wanasemaga respect is earned, it's not demanded. Boss, respect inakujaga yenyewe automatic na vitu unafanyia familia yako. Now stand like a king. Nimesoma, nimekimbia sana juu ya wakati, lakini this is what it means to be a king. Hii ni part 1 ya king, nitakuja hizo next baadaye. Hizi vitu ambavyo nimeviziongelea.
Nataka zisink in your system. I want you to rethink them. I want you to apply them. Na zitatupea ile sauti ya wafalme. Society imekuja ikatudanganya ati hakuna mwanamke anakuwaga faithful. Wako tena wengi, wanawake wazuri wako boss, wako. Ni society imejaza hii uongo, ibadilishe mawazo yetu. Sasa tuko hivyo scatter, tuko hivyo confused. If a man is confused, the society and the country itakuwa confused. Hatutasimama kwa maono yetu, hatutasimama kupigania vision, hatutasimamia familia zetu, hatutasimamia our relationship, hatutasimamia our finances. Utakuta wanaume wengi tumedrift, wengi wenye wako huko club ni wanaume wenye ni maspenda wakubwa, ni wanaume. That's why wanatumiaga wamama kuvaa uchi uchi, wanatumia ni ka strategy something in us ambapo tunapenda kuona na kutamani. Wakati unaletaga tamaa, utaspend kila kitu, everything utaspend huko. Juu sasa tumekosa maono. The moment you have seen your vision, vision itakupea discipline ya kucarry through hizi mapresha zote, ma stress za serikali, stress za kazini, stress za kila kitu. Huyu mwanamke ametengenezwa akupee pleasure, akupee nguvu, akupee motisha. Lakini sasa tukiendelea kusikiza society na tukijikata kwa Mwenyezi Mungu ambao ni spirit, automatic tunakosa nguvu. Hii ni strategy ya shetani kuitumia kutudundisha, kutuangusha. Si wote tuchanuke majamaa, si wote ni wafalme. I believe in you bro, I believe in you. I believe you are a king. I'm also a king, na pia mimi napigana vita zangu. Kuna vita napigana bro, nikikupea vita zenye mimi napigana, maybe uwezani nazo. Pia mimi siwezani na vita zako, lakini si wote tumepewa grace tofauti tofauti. Zenye mimi naweza, wewe huwezi. So si wote tuko tofauti, but trust me you, God ametupia si wote talents, ametupia si wote skills. Na hizi vitu hazitokagi shule, achaga kudanganywa na masomo. Ati una degree, hauna PhD, haujamaliza form 4, oh sijui ni drop out, oh sijui ulipata ED, sijui nini nini, hiyo yote. You are too smart to be judged by a paper bana. Hey. Ushaelewa ni process gani ziko kwa hiyo system yako. Ukilala na kuamka, unajua ni nini inapiga moyo, ina pump blood. Nini ina happen sauti inatoka na kufikia? Nini ina happen unaona? Nini ina happen unasikiza? Nini ina happen blood ina circulate? Nini ina happen unakula chakula inatoka ingine inakupea nguvu? Ushaelewa hizi vitu? Unajikata na inapona. Alafu unajiita mjinga. Akili yako iko na hizo nguvu, hizo vitu zote. Utakula chakula itoke, isikutie ugonjwa, utagonjeka, mwili yenyewe ipigane itoe magonjwa. Hizi vitu zote zinafanyikaga, you are too smart. Sasa tusiweke mambo ya masomo yatufikirishe tu sisi ni wajinga. Usiangalie mapato ya leo ati una kitu ukubali mwanamke wako akukalie. No. Mwanamke wako msikize, mpe heshima yake, but wewe simama na principles. Hivi ndio tutalead because you are the king. Ukiachia aongoze, Adam aliachia Eve dakika sijui ngapi aliangusha gari. So tafadhali be there for your woman, be there for your family. Mimi nafightia hizi vitu na kufunza hizi vitu maanake nataka, I need us to succeed. Tusisikizege hizi mauongo ati siku hizi marriage ni scam. Marriage, it is the oldest institution. Hata kabla kanisa, hata kabla Yesu hajakuja, hata kabla hiyo serikali, hata kabla hizo maredio, kabla chochote, kitu kilichoanza ni Mungu aliumba mwanadamu akampea kazi. Alipoona mwanadamu, mtu mume sasa, alipoona mwanaume hayuko mchangamfu, akamtengenezea msaidizi kazi, msaidizi ambao ni marriage. Sasa mambo mengine ni modifications za mtu mwanadamu zilikuja, but first constitution, institution ni marriage, na marriage inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukitaka marriage yako succeed, be a prayerful man. Usiangalie, usiende na akili zako. Believe ni tu hapa nilisema tumegawanyika mara tatu: the flesh ambayo ni the body, kuna the soul part, akili, then the spirit. Unapataga nguvu from the spirit. Spirit ina empower the soul and the mind. And the mind na the soul ikikuwa empowered, mwili inapata nguvu ku carry out the stuff. Nataka ujue kwamba shetani na Mungu, they are spirits, wote wanapigania mili yetu. Mungu alisema shetani huko, "You are too low for me, nakutumia mtu mwenye anafanana na mimi apigane na wewe." Sasa Mwenyezi Mungu alishatupea dominion na power already kitambo, hizi vitu ziko ndani yetu already. But shetani sana cheza cheza kutudanganya. Shetani anaambiwaga ni baba wa uongo, that is John 10:10. Ni baba wa uongo. Yale kazi yake ni kuiba, kuua na kunyanyasa.
Lakini Mungu anakuja, Yesu anakuja kutupatia uzima, uzima tele. So make sure unajua shetani ni mwongo. Chochote chenye kinakuja ambacho si kimungu ni uongo, na sasa unapigana nacho na nguvu mingi. Ambia shetani ni mwongo, ndoa yangu itafaulu. Ongea mzuri ndoa yako. Tell your wife you're beautiful, I love you and I'm proud to be with you. Mwambie hivyo, ambia watoto wako I'm proud to be your dad. Thank you, mmekuja mmenipea majukumu, na sio kulaani watoto ati watoto wamekuja wamekupatia ma stress. Ati watoto, mimi niko maskini juu nyinyi watoto mna that's a very wrong statement to your kids. Na usiwahi patiana majukumu ya uzazi kwa watu wengine. Kwa naongea katika hiyo chapter. Wewe ni mentor, as in wewe ni mfalme. Ufundishe kimungu kwa hiyo nyumba. Lead worship kwa hiyo nyumba. Lead maombi kwa hiyo nyumba. Wafundishe neno lake. Lead katika finance, lead katika vision. Wewe soma vitabu, soma vitabu vingi, ukuwe na maujuzi uweze kuwafunza. Na Mwenyezi Mungu, trust me, Mwenyezi Mungu atakubariki. Mungu anatupenda sisi sote. Mbarikiwe sana, tukutane in the next part ya yenye inakuja sasa ni Man as a Mentor, kielelezo na the elder. Tutakuja kwa hiyo part. Kwa sasa tu process your information na tukutane next episode.